Hata Madina kwa waliokwenda watathibitisha hilo kwamba hata Madina kuna misikiti mingi mingi mno tofauti na ule Masjidi Nabawi. Ipo misikiti mingi tu, hilo sio tatizo. Hata makanisa yako mengi sana, si ndivyo? Hapa kanisa, hapa kanisa, hapa kanisa, wanaimba kivyao, wanaomba kivyao, mambo yanakwenda, ili mradi tu Mungu aabudiwe, si ndio malengo? Kwa hiyo ninawaomba Waislamu wenyeji wa eneo hili, jengo hili alhamdulillah, Waislamu wa mtaa wa Mufti Issa Shaabani Simba, baada ya kuwafikishia kwamba tunao msikiti wetu umefungwa hauna kazi, ninawaomba Waislamu msikiti ule tuuhami na uendelee kufanya kazi. Na washukuru Waislamu waliniunga mkono wakakubali. Nikaomba tathmini ifanyikie hapa na kina mama waje wafanye usafi hapa, alhamdulillah. Na mimi nilikuja nikashuhudia kina mama waliitikia kwa wingi, usafi ukafanywa hapa na tathmini ikafanyika hapa. Na nikapendekeza kwamba wiki ya kwanza ya mzunguko wa awamu ya tano ifanyikie hapa Masjid Albashir, uwe ndio msikiti namba 1. Alhamdulillah, yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yamewezekana, na leo hii tumeanza rasmi mzunguko wa kwanza. Sasa ni kuwaambia sasa Waislamu wakazi wa eneo hili kwamba huu umma ulioko hapa na wengine watoro wengi ambao hawakuja kiasi ambacho kama wangekuja hapa singetosha huko. Kama wangekuja wote wanavyoitikia hapa pasingetosha. Muamini na mtambue kwamba Waislamu wenzenu wa misikiti mingine ya mtaa wa Mufti Issa Shaabani Simba tuko pamoja na nyinyi Waislamu wa Albashiri, hata kama mtakuwa wangapi? Wawili. Mtume baada ya kuthibitishiwa kwamba sasa tunakuletea rasmi ujumbe, wewe ni mtume wa Mungu, wa kwanza kumfikishia ni mke wake Bi Khadija. Bi Khadija moja kwa moja akakubali kwamba lazima awe nani? Muislamu, na kumwamini mtume. Wakawa ngapi hao? Wawili. Watatu wao akawa Abubakar Siddiq, wanne wao akawa Zaid ibn Harith, watano wao akawa Ali ibn Abi Talib. Wakawa watu wangapi? Watano. Uislamu umeanza na watu wangapi? Watano. Lakini leo hii ukija kuhesabu takwimu ya Waislamu duniani wameongezeka Waislamu mabilioni kwa mabilioni. Kwa hiyo hata kama kuna Waislamu watatu, niliwaambia viongozi kwamba tunakwenda pale Albashiri, hata kama tutakuta waumini wa Albashiri ni watatu, basi mmoja wao atakuwa imamu na wawili wale waliobakia watakuwa nani? Maamuma, na ndio uongozi wa watu wangapi? Watatu. Dini inakwenda tu. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wa hapa wasinyongeke tena wakajiona kwamba ni watoto yatima, wasihofu wala wasihuzunike. Umma huu upo nyuma migongo yao kwa lolote, kwa kheri, kwa mitihani, kwa misukosuko, tutakuwa pamoja. Kwa hiyo msirudi nyuma mkaona aibu. Wenzetu pale wasiokuwa Waislamu pale stendi pale stendi kuna kanisa pale. Mzee Shabani akiamka kutoa ile adhana kwanza, na wenyewe wanaanza adhana yao ya kwanza pale. Siku za nyuma tunasafiri kwenda mikoani huko, inabidi uwahi mabasi saa 12. Ukipita pale saa 11 unamkuta yule bwana yuko peke yake. Alikuwa anaanza peke yake mmoja, mara akawa wawili, mpaka sasa ukienda wapo wengi. Kwa hiyo ninaamini wapo Waislamu katika maeneo haya, watakapoona msikiti wao unaanza kuabudiwa, bila shaka watakuja tu, Mungu atawaleta. Kwa hiyo ninawaomba Waislamu, wazee wa hapa, vijana wa hapa, kina mama wa hapa, tembeeni kifua mbele kwamba mpo wengi, mpo wengi. Kwa jambo lolote tutakuwa pamoja, tutashirikiana kama tunavyoshirikiana katika misikiti mingine.
Nafikiri tumeelewana vizuri. Sasa ninaomba kina baba na kina mama wa hapa, kina baba angalau orodha yao hapa kidogo ninayo, lakini naomba hapo mlipo kina mama wa maeneo haya Albashiri, hapo mlipo, hebu nyosheni mikono hapo mlipo. Kina mama wa maeneo haya hapo mlipo, nyosheni mikono. Wapo ngapi? Wanne. Naam, wapo wanne. Naam, kina mama hapa wapo ngapi? Wanne. Lakini ninaamini hawapo wanne, wapo wengi zaidi ya wanne. Sasa nyie wanne mliopo hapa, kabla hatujaondoka, nitaomba nyinyi wanne na hawa kina baba waliopo hapa kwa dakika moja tu niwape maelekezo kwamba leo tutatawanyika, muendelee na mambo yenu, lakini leo ni Jumapili, siku ya Alhamisi, na Mungu anikumbushe, siku ya Alhamisi nitakuja na mashehe hapa, nitahitaji kamati hii ya kina baba nitakayotangaza na hao kina mama wanne. Kamati ya kina mama wapo ngapi? Wanne. Waumini kina mama wanne na kamati na watu wangapi? Wanne. Hapo nitahitaji nimpate mwenyekiti wa kina mama, nimpate katibu wa kina mama na wajumbe hao wawili ambao kupitia hao kina mama watakuwa ndio chachu ya kupatikana kina mama wengine ambao wao wanajuana. Sasa kina mama mkitoka hapa mkawaambie wenzenu waliokuwa wana hofu, kwa sababu kuna mazingira ya Muislamu akashindwa kumhofu Mwenyezi Mungu na kujenga hofu kwa mwanadamu mwenzake. Sasa nikionekana nimekwenda pale, fulani atanionaje? Huyo fulani hakuandikii thawabu, huyo fulani pepo sio yake. Wewe na yeye wote mmeumbwa na Mungu. Wewe na yeye kuna malaika wanaandika mema yenu na mabaya yenu ya kila siku. Pepo ni ya Mungu. Kwa hiyo hakuna hata mmoja aliyobeba dhamana ya imani yenu kwamba amewapa ahadi kwamba mkinifata mimi ndio mtakwenda peponi. Duniani kwa Waislamu hatuna. Lakini kwa wenzetu upande wa pili, kwa nafasi yangu mimi nina uwezo wa kughafiria watu nini? Madhambi. Nina uwezo wa kuingiza watu peponi au kuingiza wapi? Motoni. Lakini Kiislamu hilo halipo. Kwa hiyo nyinyi kina mama wanne, nitakuombeni baada ya hapa tukutane, na nitaondoka mbele ya viongozi wa kina baba waliopo hapa, wameshafahamika viongozi kina mama ni wewe. Kwa hiyo ni wajibu wenu baada ya leo, kuanzia kesho na kuendelea, msikiti huu kila kipindi cha swala uwe wazi, hata kama ni mtu mmoja aingie aswali na aondoke. Lakini siye katokea adhuhuri imefika mlango umefungwa, laasiri imefika mlango umefungwa, magharibi imefika mlango, hapana. Vipindi vyote tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hidayah na taufiki tuje tuabudu. Leo hii mtaona ratiba haikuwa ndefu sana, kwa sababu kama mnavyofahamu tulitangaziana kwamba vipindi vya visa misikitini vya miaraji vinaendelea, na sisi hawa hawa ndio tunatakiwa tukitoka hapa tukaendeleze katika misikiti. Kwa hiyo ratiba yetu ya leo haitokuwa ndefu sana, ila nitumie fursa hii ya kutaja viongozi wa msikiti waliopo ambao ndio tunawakabidhi majukumu, na Mungu ashuhudie kwamba Waislamu wote dhima tumewapa wao juu ya msikiti huu. Kwanza tunaanza na Ustadhi Senga. Ustadhi Senga, simama.
Takbir.
Ustadhi Senga kwanza ndiye atakayekuwa maalim wa watoto wetu hapa msikitini. Tuna shaka na taaluma yake kwa watoto wetu? Si kila.